الله أكبر. الله أكبر.
Kwa majina naitwa Madam Boke Burure Benjamin. Kwa kweli tukio hili limekuwa baraka sana kwangu kwa sababu pia limeweza kuleta umoja na mshikamano kati yetu wanawake wa Kiadventista pamoja na wanawake wa Kiislamu, na limeleta umoja na amani, na nina imani ya kwamba baada ya mfungo huu umoja na amani na mshikamano vitaendelea.
Wa Mchungaji Baraka Boniface Nchama, ni katibu mkuu mtendaji katika jimbo la North Mara Field, kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimefurahi sana leo kuwa sehemu ya mshirika katika tukio kubwa na la kipekee sana la kuwafuturisha na kushiriki iftari pamoja na ndugu zetu wapendwa wa dini ya Kiislamu. Ukweli tu ni kwamba hawa ni ndugu zetu na sisi ni familia moja. Maana ukweli ni kwamba Mungu ametuumba kwa mfano wake na ana makusudi ambayo anatamani tuyafanye. Lakini jambo kubwa ambalo kwa kweli limetuvutia na kutusukuma kushiriki iftari hii pamoja na ndugu zetu ni kuleta umoja, ni kuleta amani, ni kuonyesha upendo miongoni mwetu. Maana kwa kweli licha ya dini zetu, kabila zetu na namna zetu, bado sisi ni wamoja. Kwa hiyo tunapokuja na kuketi pamoja na kula pamoja, hiyo inauthibitishia umma na jamii ya Watanzania kwamba Tanzania ni moja, pamoja na dini mbalimbali, pamoja na madhehebu mbalimbali, lakini bado sisi ni wamoja. Kwa hiyo napenda tu kusema kwamba tunawatakia heri na baraka katika huu mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndugu zetu Mungu awasaidie kuendeleza usafi wa maisha na tabia njema, lakini zaidi sana Mungu asikie dua zenu kwa namna ya pekee. Sisi tuko pamoja nanyi na tunafurahi kushiriki kwa pamoja. Mungu awabariki na heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amiri Juma Hamisi Chacha, ni amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania wilaya Tarime. Kwa siku ya leo tunafurahia kuwa na ndugu zetu Waadventisti wa Sabato ambao wamewiwa kwa mapenzi yao na kwa mahusiano mema tulionayo baina yetu na wao kuja kufuturisha iftari kwa ajili ya funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli ni jambo ambalo ni jambo zuri na ni jambo ambalo ni la kufurahisha, kwa sababu sisi kama binadamu, sisi kama watoto wa Adamu, japo yapo mambo tunayotofautiana ya kiimani, lakini undugu wetu uko pale pale. Na jambo kama hili niseme ni jambo muhimu ambalo linaimarisha mahusiano, linakuza mahusiano, na ninafikiri kwamba ni furaha kwa Waislamu na ni mambo ambayo yamepokelewa kwa Waislamu kwa furaha. Lakini pia niseme tu kwamba sisi kama Waislamu, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kwetu, kwa sababu ni mwezi wa toba, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu aliutenga maalum kwa ajili ya Waislamu kufunga. Lakini katika funga yapo mazingatio makubwa na ipo hekima kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya funga. Kwa hivyo Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanauchukulia kama mwezi wa maghfira, mwezi wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, mwezi wa kutegemea rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Doto Shija Malale, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamongo Central, miongoni mwa makanisa matano yaliyopo katika ukanda huu wa Nyamongo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupatia fursa hii adhimu ya kuja na kushirikiana na wenzetu, ndugu zetu Waislamu katika shughuli ya leo ya kushiriki futari ambayo imeandaliwa na kwa umoja wetu kwa pamoja. Jambo hili mimi kama mchungaji ninaona lina mchango mkubwa sana, kwa sababu sisi sote ni wamoja, nchi yetu ni moja, lakini pia vitabu vitakatifu, Nabii Daudi katika Zaburi anasema tazama ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakija na kuketi kwa umoja, tena kwa upendo. Kwa hiyo tukio hili tunaliona litakuwa na mchango mkubwa katika kutuleta kwa pamoja, katika kutushirikisha katika hata baadhi ya mambo nje ya tofauti za dini tulizo nazo, maana sisi sote ni Watanzania, lakini Wanyamongo ni wamoja, na tukio hili linatuweka kwa pamoja ili tuangalie tunu za thamani za taifa tunazozivuta kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Gadiel Kirigo Mzirai, mkurugenzi wa idara ya AMR ama mahusiano kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na dhehebu la Kiislamu. Katika jimbo letu la North Mara Field tumejisikia kuwa na furaha sana kuwa sehemu ya kutambua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu, mwezi wa baraka, mwezi ambao wanaomba dua zao kwa Mungu, lakini wanafanya matendo ya huruma, toba pamoja na kujitakasa. Sambamba na huduma hii ambayo tumewafanyia, kanisa la Waadventista wa Sabato linatambua mahusiano bora kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na dhehebu la Kiislamu. Na kwa namna ya pekee tukio hili tunapolifanya tunakumbushana kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuasa katika vitabu vya dini kwamba tofauti zetu haziwezi kuondoa umoja wetu katika jamii zetu. Kama tunavyofahamu ya kwamba katika taifa letu la Tanzania tumeoana makabila tofauti, tunachangamana kule ofisini, kule kazini. Kwa hiyo utofauti wa imani zetu hauondoi umoja wetu katika jamii zetu. Na hivyo tukio hili linatukumbusha na kuturejesha ya kwamba bado sisi ni wamoja, tunapaswa kupendana, kulindana, kushikamana na kusaidiana katika jamii zetu. Na hivyo
Naitwa Esther Josephat Mwita. Ni mkuu wa idara ya wanawake kanisa la Nyangoto, lakini pia mtaa wa Kiribo. Waislamu tumelipokea kwa furaha kwa sababu ni tukio la ukarimu, lakini pia ni tukio linaloonyesha upendo kati yetu sisi na ndugu zetu Waislamu. Wito wangu kwa wanawake wenzetu Waislamu ambao wako katika mfungo ni kupenda kuwaambia kwamba tuendelee kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndio ngao. Kama jinsi ambavyo tumekuwa tukimtegemea au wakimtegemea kipindi hiki cha mfungo, hata pia baada ya mfungo waendelee kumtegemea Mungu na kuendelea kumshikilia Mungu kama ngao.
Mimi naitwa Mchungaji Adili Ndimangwa, ni katibu wa chama cha wachungaji katika jimbo dogo la North Mara. Tumefurahi kushiriki na wenzetu na tunawashukuru sana kupokea sadaka yetu hii ya ukarimu ambayo tumeitoa ili tuweze kushiriki na wenzetu. Tunawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapatia baraka tele, baraka zote awapatie watoto wake, na tunawaombea baraka tele, Bwana aendelee kuwa pamoja nao.
Kwa majina naitwa Joshua Masiaga maarufu kama Chia WCB, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwanja. Tumehudhuria ile tukio la Kisabato ambalo wamefutulisha ndugu zetu Waislamu. Kwa kweli umoja huu unapendeza, tunaona kwa namna dini ambavyo zinashirikiana, kwa sababu tunaamini Mungu wetu ni mmoja. Utofauti wa dini hauwezi ukatufanya tukatengana, kwa sababu wote ni wanadamu na wote tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zetu wa Sabato kwa hichi kitendo ambacho wamekifanya kwa kutambua Waislamu nao ni ndugu zetu.
Jina naitwa John Cosmas Wankyo, mimi ni afisa tarafa ya Ingwe. Lakini kwa hapa nipo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Meja Edward Goele ambaye yupo kwenye majukumu mengine, lakini amenituma nije kumwakilisha kwenye tukio hili muhimu. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba ni tukio moja zuri Ambalo linaunganisha jamii yetu kuwa jamii moja bila kujali itikadi za kidini. Tukio kama hili walilofanya wenzetu wa Sabato kwa wenzetu wa dini ya Kiislamu ni tukio zuri ambao kimsingi linaleta hamasa na ile dhana ya umoja katika nchi yetu. Kwa naweza nikazungumza hivyo kulingana na kiongozi wangu alivyoniagiza kwamba niweze kuzungumza maneno haya. Lakini wito wangu ni kwamba tunapokutana katika maeneo kama haya, sasa tuige. Haya ndo mambo ya kuiga ambayo ni mambo mazuri ambayo yanaacha alama kwenye jamii yetu. Lakini zaidi nitumie fursa hii pia kukumbushia maagizo ya kiongozi wetu Mheshimiwa DC kuhusiana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo yetu. Kimsingi amekwisha toa maelekezo kwamba watendaji wale ambao tupo ngazi ya msingi tuwataarifu wananchi wetu kwa ajili ya kuondoka kwenye maeneo yale ili kuondokana na majanga ambayo yanatokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo yetu.